Kampeni ya leseni kidigiti.
Kampeni ya leseni kidigiti.
Leseni kidigiti. Na katika siku ya leo tunashukuru kwa fursa mliotupa ili tuweze kuwafikia wananchi wa Mbeya na maeneo ya jirani ambao wanaisikiliza redio ya Access FM.
Mm. Mm.
Na kama mamlaka ya mawasiliano, labda kuwakumbusha tu, hii ni taasisi ya serikali yenye wajibu wa msingi wa kusimamia na kudhibiti sekta ya mawasiliano hapa nchini. Sekta ya mawasiliano inahusianisha mawasiliano ya simu na internet, lakini posta na usafirishaji wa vifurushi, lakini pia na huduma nzima za utangazaji wa redio na television.
Mhm. Mhm.
Na kama mamlaka ambayo imeanzishwa mwaka 2003 ikiwa na wajibu wa msingi ikiwepo kuhakikisha huduma za mawasiliano zinapatikana kila sehemu ya nchi ikiwepo vijijini, lakini kuhakikisha huduma hizo zinapatikana kwa ubora unaotakiwa na mwisho wa siku kuleta tija, kuwawezesha wananchi ili kutumia huduma hizo za mawasiliano kwa maendeleo yao.
Mm.
Na tuna malengo mahususi la kuhakikisha huduma hizi zinajenga ustawi wa jamii ya Watanzania. Na leo hii huduma za mawasiliano ni muhimili wa shughuli zote tunazozifanya. Kwa hiyo Watanzania popote walipo wanahitaji mawasiliano kuunganishwa kwenye shughuli zao ili kwa namna hiyo shughuli zao za kiuchumi ziweze zikaenda, lakini na shughuli zingine ikiwepo kijamii, kisiasa, kiutawala na kadhalika. Sasa ni vizuri haki ya msingi kabisa, na ibara ya 18 ya katiba inawapa pia haki ya kupata taarifa.
Manake ni haki yao ya kimsingi kabisa. Mm. Mhm.
Na leo hii kama unavyofahamu, tunasema dunia iko kwenye utandawazi.
Kabisa.
Mtu popote alipo anapata taarifa popote alipo, na haya yanawezeshwa kwa kiwango kikubwa na ukuaji wa sekta ya mawasiliano.
Za popote pale. Mm.
Sasa kwenye hii sekta ya mawasiliano kuna wadau wakuu wanne. Kwanza kuna serikali ambayo ndio msimamizi wa shughuli zote za nchi na ina malengo mahususi ambayo tunatakiwa tuyafikie.
Ndio.
Lakini kupitia serikalini kuna sera, lakini kuna sheria na kanuni ambayo pia sheria kupitia bunge letu. Lakini pia kama serikali inahitaji huduma hizi ziweze zikaungamanika na malengo makuu ya nchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Mhm.
Lakini pia kuna watoa huduma, hawa wanaotoa huduma za mawasiliano. Hawa ndio hawa,
Hapo unawazungumzia wale wa mitandao sasa au ni hata redio?
sio mitandao ya simu tu, kwamba anayetoa huduma za simu, kampuni inayotoa huduma ya simu, lakini pia kuna radio, televisheni, intaneti, kuna wanaotengeneza vifaa vya mawasiliano, kuna wanaosambaza vifaa vya mawasiliano, kuna wanaoagiza vifaa vya mawasiliano.
Mhm. Mhm. Hao wote?
Wote hawa ni watoa huduma za mawasiliano.
Okay.
Lakini kuna kundi la tatu ambao ni watumiaji. Hawa ni wale wanaotumia huduma zinazotolewa na watoa huduma.
Na hao watoa huduma, yes.
Sasa kama mamlaka ya mawasiliano pia tuna wajibu wa msingi wa kuhakikisha tunawalinda na tunawalinda pia kwa kuwasimamia vizuri hao watoa huduma kwa masharti na vigezo vya leseni ili watoe huduma zilizo bora, na huwa tunapima mara kwa mara kuhakikisha hizo huduma zinaenda vizuri.
Mm. Mm.
Lakini kuna mamlaka ya mawasiliano TCRA.
TCRA.
Kwa hiyo TCRA ipo katikati hapa ili kuhakikisha maslahi ya wadau wote watatu yanazingatiwa, lakini mwisho wa siku huduma hizi za mawasiliano zinaleta tija kwa nchi yetu.
Okay.
Sasa ili uweze kutoa huduma za mawasiliano hapa nchini, lazima uwe na leseni inayotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.